Na katika habari nyingine, kanisa Katoliki huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha demokrasia kwa miongo kadhaa. Wachambuzi wa mambo wanasema shinikizo hilo huenda ni moja ya sababu iliyomfanya Rais Joseph Kabila kutangaza kuwa hatogombea tena muhula wa tatu wa uongozi. Hivi sasa kanisa hilo linatoa wito kwa serikali kuhakikisha uchaguzi wa Disemba 23 mwaka huu unakuwa huru na wa haki. Hapa Mkamiti Kibayasi yuko tayari kusimulia zaidi.
Ibada maalum ya kuwakumbuka wanaharakati wa kidemokrasia waliouawa na wengine waliokamatwa na bado wako kizuizini. Kanisa Katoliki nchini DRC lina nguvu kubwa. Takriban nusu ya watu ni waumini wa kanisa hilo, lakini vikosi vya usalama vya serikali vinawalenga wafuasi wa kanisa hilo tangu kanisa lilipoanza kuandaa maandamano mitaani ya kumtaka Rais Joseph Kabila kujiuzulu Disemba mwaka 2017.
On n'est plus rentré dans nos familles.
Tangu Disemba 31 hatukurejea kwenye nyumba za familia zetu. Tumeishi maisha ya kujificha tangu Januari. Kwa usalama wetu tumeuarifu ujumbe wa Umoja Mataifa MONUSCO kuhusu mienendo yetu, na baadhi ya mawakala wake wamekwenda na sisi kila wakati tunapotoka. Wako hapa na sisi pia.
Maandamano kama haya yalitokea wakati ambapo kanisa Katoliki liliitisha duru ya pili ya maandamano kitaifa mwezi Januari. Rosi Mugendi, mume na baba wa watoto wawili, alipigwa risasi katika siku ya tatu na ya mwisho ya maandamano yaliyoongozwa na kanisa hilo. Dada yake amekasirishwa jinsi alivyokufa.
Abattu comme.
Aliuawa kama mbwa katikati ya kundi la watu.
Zaidi ya darzeni moja ya watu waliuawa na vikosi vya serikali katika maandamano yaliyoongozwa na kanisa hilo. Na mwezi Agosti, Rais Joseph Kabila alitangaza kwamba hatogombea tena. Alimteua waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Shadary kugombea uchaguzi wa Disemba 23 mwaka huu. Wakati siku za upigaji kura zinakaribia, mivutano nayo imeongezeka. Wagombea wa urais takriban 6 wamezuiwa kushiriki katika kinyang'anyiro hicho. Lakini serikali nayo inasema uongozi wa kanisa Katoliki unavuka mipaka.
So let them remove their.
Kwa hiyo wacha waondoe nafasi zao kama maaskofu na wawe wanasiasa, na tutagombea tena na tutaona nani atakayeshinda. Tunazungumzia kuhusu kuongoza nchi na sio maaskofu wanaotakiwa kuongoza nchi.
Wanaparokia kama vile Gertrude wanasema kama kanisa Katoliki litaitisha maandamano mengine dhidi ya wasiwasi kuhusu zoezi lijalo la upigaji kura, wako tayari kujibu.